Shabiki wa spoti, ni zamu yako. Timu ya Kenya ya raga ya wachezaji 7 kila upande kwa wasichana chipukizi ambayo itashindana katika michezo ya vijana ya Jumuiya ya Madola huko Trinidad na Tobago inafanya maandalizi yake kabla ya onyesho linalotarajiwa kufanyika Agosti tarehe 4. Timu hiyo iliyo chini ya ukufunzi wa kocha Sarah Ogalo iliripoti kambini Jumatatu katika uwanja wa kimataifa wa michezo wa Moi Kasarani. Itamenyana na wenyeji Trinidad na Tobago, Canada, Wales, Fiji na mabingwa watetezi Australia. Timu ya 18 ambao hatimaye itapunguzwa hadi 13 itakaokuwa Simba wa Kenya.
How Canada is playing, they are playing a fast game. So that is what I'm actually working on. So my session here is basically short, sharp, and sweet, so that we are able to get and to work and execute what it is that we need to do. One of the pressure that I'm actually getting as a coach that I want to deal with it internally, it's when we got relegated. It's about time for us guys to put a smile on these people's faces. It's about time for them to understand that the backbone of the game is development. So everyone is looking at this young guy, these young girls, and this is a transitioning team. So remember now there's a huge gap between Kenya Lionesses and the secondary school.